Uchungu kwa kuwa Bwana amemfurikia Uza.
Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amefurukia Uza.
Akapaita mahali pale Peres Uza hata leo.
Endelea.
Naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile akisema, litanijiaje sanduku la Bwana?
Sema nini? Sasa kama haya yametendeka, je, hili sanduku litakujaje kwangu niishi nalo?
Amen.
Maana tayari limefanya mauti, tayari limefanya uharibifu, nami nikienda nalo jamani litaniua.
Jesus. Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Endelea tena, endelea, endelea.
Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi, ila Daudi akalihamisha nyumbani kwa Obed-Edomu Mgiti.
Ehe. Ehe.
Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obed-Edomu Mgiti muda wa miezi 3, naye Bwana akambarikia Obed-Edomu na nyumba yake yote.
Ehe. Ndio.
Kisha mfalme Daudi akawaambia kwamba Bwana ameibarikia nyumba ya Obed-Edomu na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu.
Eh. Eh. Soma tu hapo. Mungu akubariki sana. Biblia inasema hivi ya kwamba sasa alipoona yale yametendeka, maandiko yanasema ya kwamba akaja na wazo kuhamisha lile sanduku lisiende mjini, badala yake liende kwa mtu anaitwa Obedi Edom, angalau lile sanduku liwe pale. Hapa nataka uelewe, kuna mafundisho nataka kabla sijakuhubiria ama kuhubiri nikueleze, kuna mambo fulani Mungu anaongea na wewe siku ya leo.
Amen.
Na baada ya ibada yetu ya leo, nakuombea kwa Mungu wangu miujiza yako ndani ya miezi 3 isicheleweshwe.
Amen.
Kuna watu wanakutakia mabaya, lakini yale mabaya hata kupata yatakuwa kwao katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa ukiangalia huyu Daudi alikuwa na nia nzuri na huyu mtu anaitwa Obedi hakuwa na nia nzuri, kwa sababu tayari ameona kuna ni sawasawa na leo hii na maisha ya leo. Kuna watu aina hiyo wanajua kuna shimo mahali, wanajua kuna hatari mahali, na kuna mtu amefarikia ama ameiaga dunia sehemu fulani, lakini ataambiwa nenda, ili uharibikiwe wakiona kwa macho au kile kitakupata wakifurahikie na wao.
Yes. My God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena ukijiuliza maswali, kumbuka hawa walikuwa ni wawili, kulikuwa na mtu anaitwa Ahio na mwingine ndio Uza. Hawa ni mtu na ndugu yake. Sasa kama huyu amekufa, mbona huyo Ahio hakuchukua adhabu? Ni kwa sababu Daudi alikuwa ni mtu wake wa karibu, ni mtu ambaye alimthamini zaidi na hakutaka aharibikiwe.
Amen.
Lakini mtu anaitwa Obedi Edom, huyu ni mtu ambaye alikuwa hana kitu, huyu ni mtu alikuwa hafai, huyu mtu alikuwa amedharaulika.
Oh yes. My God.
Sasa akawa anapewa mzigo ili kama ni bomu kulipuka lilipuke kwa nyumba yake.
Jesus.
Kuna watu wamekudharau na maisha yako wakayachukua hivi hivi, yaani hata mabaya akikupata kwao hakuna hasara.
Yes. Jesus.
Haleluya!
Amen.
Nimekuja nikwambie, wakati Daudi alipochukua maamuzi hayo, maandiko yanasema ndani ya miezi 3 lile sanduku la Bwana likiwa ndani ya nyumba ya Obedi, badala ya laana au kifo, maandiko yanasema Mungu akabariki nyumba hiyo.
Yo. Yes. Yes. Yo. Amen.
Nimekuja nikwambie, utaenda kubarikiwa, haitajalisha wamekuwa wakikulaani, wamekuwa kukupiga vita, watakuja wenyewe, wataangalia baraka katika jina la Yesu.
Sema nabii. Amen. Yes. Yo. Jesus. Yes. My Father. Kwa jina la Yesu.
Ndani ya miezi 3 natangaza muujiza.
Oh, my Father. Yes.
Hajanielewa.
My God.
Ripoti na ujumbe wa leo ni unabii baada ya miezi 3.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Unabii baada ya miezi 3 utimie kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Maandiko yanasema nenda 9 pale mara moja.
9 inasema hivi. Naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile, akasema, litanijiaje sanduku la Bwana?
Semaje? Maliza.
Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi, ila Daudi akalihamisha nyumbani kwa Obed-Edomu Mgiti. Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obed-Edomu Mgiti muda wa miezi 3.
Ndio.
Naye Bwana akambarikia Obed-Edomu na nyumba yake yote.
Na nyumba yake yote akambarikia, yani akampa sanduku.
Yote.
Yeye yuko pembeni atakuangalia kama atakufa, yeye yuko pembeni kama familia yake itaangamia.
Yes. My God.
Lakini baada ya miezi 3 hakukuwa na hatari, hakukuwa na mauti, badala yake akabarikiwa.
Jesus. Amen. Amen. Yes. Amen.
Ay. Nasema ndani ya miezi 3 wale walipimwa na kansa na ikapatikana, ikapata uponyaji.
Yo. Oh, yes. Itapatikana. Oh my
Tengenezwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani huyu Mungu ni wa ajabu. Kuna vitu ambavyo vinatumika vibaya sana ambavyo vinastahili vipatikane kwako. Amen. Na havijapatikana ndani ya miezi mitatu.
Amen.
Sikia, ndani ya miezi 3 Mungu avilete kwako katika jina.
Amen. Amen.
Laiti kama Uza angekufa, kumaanisha lile sanduku la agano halingeenda kwa Edomu. Bwana asifiwe sana. Wangebaki wakitembea nalo. Hayo ndio magari ambayo tunaona yanatumika vibaya.
Oh my God.
Kwa nini makahaba wanapeleka magari mazito wakitembea maklabu, wakitembea na mabaa, wakati wewe unamwamini Mungu unatembea kwa miguu?
Jesus. Yes. My God. Yes.
Hizo gari zilizo huko ninazidai, ninazidai, ninazidai.
Yes. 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 Hey.
Hujanielewa? Ninazidai, ninazidai.
Hey. Hey.
Haleluya!
Amen.
Hayo magari hayatakuwa huko, yatakuja kwako.
Amen.
Yaje hizo nyumba umejenga kifahari na wewe hauna kamoja, zije kwako na wewe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hawatakaa nazo. Kwa nini Mungu alimuua? Kitu cha kwanza lazima ni ukiangalia ni kwa sababu hao watu walikuwa na mfalme, lakini walikuwa na wazinifu, walikuwa ni wachafu, na Mungu hakutaka kushiriki utukufu wake na watu wabaya, akamuua.
Jesus. Amen. Amen. Amen.
Kumaanisha ya kwamba kuna watu ndani ya nyumba hii ya kwamba maisha yao yamekuwa kuteseka na kuhangaika, ni kwa sababu hajapata mtu kumwambia ya kwamba mali zako lazima uzidai kwa bidii.
Yes. Oh, yes. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo, ninakutabiria ndani ya mwaka huu kuna mambo yatafunguka, kuna njia zitafunguliwa.
Yes. Yes. No. Amen. Funguliwa.
Sijui kama unanielewa.
Jesus.
Hata kama ulikuwa na ndoto ya kusafiri cha kigeni, hizo ndoto zako na zikatimie, na zikatimie, na zikatimie.
Yes. My God. Itatimia. Itatimia. Yes. Itatimia.
Kama ulihitaji kujengea wazazi, kujengea wazazi, ndoto zako zitatimia, zitatimia.
My Father. Jesus. Yes. No. Timia.
Kama ulikuwa na ndoto, kama ulikuwa na ndoto ya kuwa na biashara, biashara kubwa, hizo ndoto zako na zitimie, na zitimie, na zitimie.
Timia. Oh, yes. My God. Timia. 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 Timia.
Kama ulikuwa na ndoto kuwa mhubiri mkubwa, kuwa nabii mkubwa, hizo ndoto zako na zikatimie, na zikatimie, na zikatimie. Haleluya! Mungu afanye mambo hapa kwa haraka haraka.
Amen.
Yaani kuna vitu hapa vikaanze kufanyika.
Amen.
Kabla sijaanza kuhubiri tayari nitaanza kuona watu wamepewa vilivyo vyao.
Oh my God.